Oga Obinna has just shocked the internet. Kila mtu anamjua Oga Obinna. There is no day tumewahi ona Oga Obinna akiwa amenyoa kipara njia kama hii. Hey, hey. Hata yeye mwenyewe amejiangalia kwa kioo na akashangaa akasema the last time alinyoa style kama hiyo ni akiwa primary. Imagine all that time mpaka sasa hivi mahali amefika, saa hii ndiye anaangalia hivi, anajiona vile alikuwa anaonekana akiwa primary. This is a respect. Maana nimeona watu wengine wameanza kusema, "Oh, this is content," lakini let me tell you, you can see and you can tell the difference between the content and somebody who is very serious kwa ile kitu ambacho anakifanya. Oga Obinna ameeleza vizuri, according to the Luo culture, when people mourn, wakiwa wamemaliza kumourn, they used to shave their head as a respect to the one who have died. Na mimi namuunga mkono because I also remember at my culture kitambo, sasa hivi vile Oga Obinna ameweza kusema mambo ya Christianity imeweza kuingia na imeweza kuondoa that culture ambayo ilikuwa. Hata mimi namuunga mkono, maana nikiwa mtoto mdogo nimewahi ona watu, mtu akiwa amekufa alafu wanaenda wananyoa vichwa the same way. Lakini Oga Obinna ameshake the internet, watu wamestuka, wengine they didn't even understand what is going on, ni nini kinafanyika. Na yeye alipokuwa anafanyiwa hiyo kitendo ya kunyolewa kichwa upara, amekuwa akilia while mourning the late Odinga. Hii ndio imeweza kuonyesha how far, imeweza kuonyesha ule umoja ambao Oga Obinna alikuwa nao kwa the late Odinga. By the way, hii inaonyesha kabisa how close Raila Amolo Odinga alikuwa na watu wengine, because there is nobody who have died in this Kenya, especially the politicians wamewahi kufa. Si eti Raila ndiye amekuwa wa kwanza kufa ndio tuanze kuona mambo kama haya yakifanyika. Watu wamewahi kufa, watu wakubwa wakubwa wamewahi zikwa, mapresident wamekufa in this nation, but mambo kama haya hatujaona. Hata ile umati yenye ilikuwa imehudhuria matanga ya Raila hatujaona ikiwa imehudhuria matanga yeyote yale. Meaning what? Raila alikuwa ni rais wa wananchi. Kile kitendo ambacho alikifanya that time akiwa anaapishwa na Miguna Miguna, na akasema yeye ni rais wa wananchi, alisema mwenyewe tu. Watu wengine walikuwa wanachukulia tu kama ni mambo ya mzaa mzaa tu, lakini kiukweli Raila Odinga alikuwa ni rais, ni president wa wananchi. That is why wakati kifo chake kimetokea, tuliweza kuona umati njia kama hiyo, watu wameweza kumourn in a way that sijawahi ona watu wengine wakimourn that somebody amekufa njia kama hii. Oga Obinna yeye ameweza kushtua watu, maana ameweza kusema during the burial of Raila Amolo Odinga there were even some goons ambao walikuwa wamekodishwa waenda kumpiga. Wakati mambo kama haya yanafanyika, there are many stories ambazo huwa zinatokea, mambo mengi yanafanyika. Na ukimwangalia Oga Obinna na ule ucheshi wake wote wa kuchekesha watu here and there, na ile kujulikana kwake kwote hivi, akafika to a point akaamua kunyoa njia kama hii. Mwenyewe ameweza kuelezea vizuri, it is a showing respect kwa yule ambaye amekufa. Na by the way, kivyangu mimi nimeangalia na nikajaribu Kutathmini kwa undani, it is true. Hata ukiangalia machozi na machozi yaliyokuwa yanamtiririka, you can easily tell there is something that is happening. By the way, kuna watu ambao wamekuwa so close sana na Raila Amolo Odinga. The same way I told you, like mtu kama Nuru Okanga. The way mlikuwa mmeona, yani alimwona akalia mpaka akafaint. It is not just for granted. Si eti ni kujifanya. People are mourning for the late Raila Amolo Odinga. Because sisi sote hapa tumeona kweli ile kazi ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya. Amekuwa mtetezi wa wananchi. Maana wengine mpaka nikasikia wakisema, oi baba umekufa, hata kusikwa bado hujasikwa, lakini tushaanza kupiwa. That day at Kasarani, wakati watu wamepiwa, watu wamekufa, na ukweli umebainika sasa hivi walikufa kutokana na kupigwa risasi. Watu wakakumbuka, baba uko wapi uweze kutupigania, because Papa has been there. Baba amekuwa hapo akipigania mwananchi wa kawaida. Mambo yanapoenda vibaya, yeye ako hapo anasimama na kusema hii mambo haiendi vizuri, hii ni kukandamiza mwananchi wa kawaida. Na kiukweli amekuwa wa msaada mkubwa kwa wananchi. That is even why unaona mambo kama haya yote yamefanyika. It is not just for the granted. Kwanza usiende mbali, manake nataka kukuelezea ni kuonyeshe kabisa kile kitendo ambacho Oga Obinna amekifanya kiukweli kimeweza kustua umati mkubwa sana, na hii imeweza kubainisha wazi vile Oga Obinna how close alikuwa na Raila Amolo Odinga. Kawaida wanasema mwacha mila ni mtumwa. Hata kama nimeshasema mambo ya dini yamekuja, ile mila yenye ilikuwa imeonekana it's as if it's fading away. But for this gentleman, for this hero, Oga Obinna ameamua kupay respect, kunyoa nywele yote abakise kipara. Ametransform kuonyeshana that this is a time of mourning. By the way, Baba, rest in peace. Tulikupenda, tulipenda sana vile ulikuwa unatupigania. Sasa hivi umeenda, umetuacha tukiwa hapa. We are hoping that there is some papa, there is some papa ambaye ataibuka aweze kukaa miongoni mwetu, aweze kutupigania. Ama kila mtu mwenye ako hapa tunaamua tunasema enough is enough. Ile example yenye Raila Amolo Odinga ametuonyesha, whatever thing alikuwa anafanya, yule ushujaa ambaye alikuwa nao, tuweze kuremain na huo ushujaa, tuweze kusema no for corruption, no kwa uongozi mbaya na mambo mengine ambayo tunaona ni mabaya na ambayo Raila alikuwa anayakataa. My good people, tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombeana each other. I know things will be good, lakini tukiwa tumesimama imara, tukiwa tumekemea na tukiwa tumeangalia ile kitu mbaya na tuseme hii kitu ni mbaya, let's call a spade a spade. Uongozi mbaya ile ya kupakapaka watu mafuta, mradi yeye anapata kitu anakula kutoka huko, tuweze kuikataa. Subscribe kwenye YouTube channel and wait for more and more that is coming up. Mbarikiwe.